Naam, bado tunaendelea na zoezi linaendelea pia katika uwanja wa Bunju. Nipo na fundi hapa bado anapaka posti. Mambo vipi?
Shwari kaka, kwema?
Bwana unaitwa nani?
Naitwa Mr. Steven Timothy Mihale.
Bwana, naona ujenzi bado unaendelea. Kesho ikiwa wanachama pia na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wanakuja kuangalia uwanja wao jinsi unavyoendelea. Utaratibu uko vipi, lakini pia hatua ziko vipi?
Utaratibu hapa kwamba kuna kazi ndogo ndogo ambazo bado zinaendelea. Nafikiri si zote zitaisha kwa wakati wa huu. Ila tukio nafikiri baada ya kuwepo kwa siku ya kesho, basi nafikiri mambo mengine yataendelea. Ila tunapenda tu waje waone kile kitu ambacho wale walikuwa na nacho kwa muda mrefu sana, walikuwa na kiu ya kuona. Sasa hatimaye imekuwa.
Bana, hii posti naona bado nyingine haijakamilika. Kule ishakamilika kwenye uwanja wa nyasi bandia?
Kule kwenye nyasi tayari kushakamilika. Nafikiri kuna sehemu tu ndogo ndogo ambapo kama unaona wale wanaweka vile mipira mipira na kokota baadhi ya vitu fulani ambavyo havitakiwi kwenye uwanja. Lakini kila kitu kwa hatua ya kwanza kikweli iko vizuri. Iko vizuri, hakuna shida yoyote. Nafikiri kama unavyoona nyasi imetulia.
Nyasi imetulia. Bana, hongereni sana.
Uwanja umetulia. Asante, nashukuru sana.
Ugumu uko wapi katika kupaka rangi? Tunaona hii lazima iwe professional kwa sababu sehemu ya box haitakiwi chaki kupindapinda, inatakiwa inyooke. Ugumu ulikuwa wapi toka uwanja huu uanze kujengwa?
Da, bwana, kiukweli kutokana na jiografia ya uwanja ilikuwa kwenye kunyoosha.
Kwenye kunyoosha.
Kunyoosha, ila kwa vile ni kitu ambacho tunacheza nacho kila siku, kidogo hakikuwa kigumu sana, japo unapofanya kazi tofauti tofauti kuna changamoto zake. Sababu kuna viwanja vingine unakuta vipo hivi, vingine vipo hivi, umeona. Lakini kwa hapa kiukweli kidogo ilikuwa kuna changamoto. Lakini tumeweza kukabiliana nayo kama unavyoona, tumejitahidi kunyoosha kiukweli. Sababu kwanza ukiangalia hizi nyasi sio za bandia. Hizi ni original. Kwa kupaka kwanza rangi juu ya nyasi kwanza ni kazi. Tofauti na zile kule, sababu zile kule zile chokana yeo na nyeupe ni nyasi yenyewe ambayo kuna nyeupe na kijani. Kwa hiyo baada ya kupaka rangi kule zinawekwa zile nyasi nyeupe. Kwa hiyo kule kuna uwepesi fulani tofauti na nyasi hizi hapa.
Ukija kuangalia aina ya uwanja unaelekea mwishoni kukamilika, lakini pia kesho uongozi ndio unakabidhiwa rasmi. Kwa uzoefu experience yako, pitch ambayo iko hapa, kama Simba angeamua kucheza ligi kuu katika uwanja huu na baadhi ya timu, ingewezekana?
Ingewezekana, lakini kwa sababu hizi nyasi bado kidogo
Hazijakomaa.
hazijakomaa. Umeona, sababu unajua zile njumu kidogo zinakuwa zina meno makali.
Zinakula nyasi.
Kama watacheza wanaweza wakacheza, lakini baada ya kumaliza lazima kuna service kidogo zifanyike.
Maji mengi.
Maji ya kutosha ili nyasi zipate kustawi. Ila hizi kufa sio sana. Ila baada ya kucheza zinapungua ubora fulani, lakini baada ya muda fulani sababu zinakuwa tofauti na zile kule, kama zikiharibika lazima utoe uweke nyingine.
Yote nyingine.
Kidogo gharama kwa tofauti na huku.
Bwana, mimi nikushukuru sana, endelea na kazi.
Sasa nashukuru sana.
Asante sana.